Chai, sema nini bwana?
Endelea.
Naitwa Lawrence, nafanya barabara,
Naangalia hapa eh?
tunatengeneza barabara.
Hii mashini unaendesha ni gani?
Hii inaitwa Grader Caterpillar 140.
Na uko section gani?
Niko Earthworks.
Aha. Na hii kazi inaanzanga saa ngapi, inaisha saa ngapi?
Kazi inaanza saa 1 normal time mpaka saa 10, lakini kuna overtime inaweza endelea mpaka saa 2.
Aha. Na ulisomea wapi?
Nilisomea kwa serikali, nilisomea Kibit.
Ukiambia vijana wenzako namna gani?
Ningewapea motisha na
Hii kazi imekusaidia kwa njia gani? Na umefanya kwa muda gani?
Nimefanya kwa muda wa miaka 5 na imenisaidia sana.
Kwa njia gani? Fafanua.
Imenisaidia kuendeleza mambo yangu.
Nyumbani.
Imenisaidia
Na nyumbani ni wapi? Kaunti gani?
Nyumbani ni Nyeri. Nyumbani ni Nyeri.
Sasa kazi ukiambia vijana wenzako namna gani?
Ningewaambia wasome, watembee, watapata nafasi ya ajira.
Kwa majina naitwa David Jeru Jage kutoka Embu. Hapa ni Uthiru. Hii kazi mimi ni operator wa hii gari Msavo, na tunatengeneza hapa barabara.
Uko
Kazi iko sawa.
Umefanya kwa muda gani?
Mwaka moja. Tunashukuru kazi baya imenisaidia sana kwa mambo mingi. Kazi imenisaidia sana mambo ya nyumbani. Huko ni vitu mingi sana, lakini siwezi sema kwa saa hii. Saa hii siwezi sema juu yani Mungu anakuanga na mambo mengi sana. Sasa kupata kazi unaweza sema ai, unasahau Mungu tena. Ukipata shida unakumbuka Mungu tena. Kazi inaanza saa 1. Kutoka ni kulingana vile unajisikia.
Angapi? Usiku mzima.
6:30. 6:30.
Ulikuwa umejifunza mambo gani kabla ya hapa?
Hii nilikuwa nimejifunza maneno mengi sana. Kama driver,
Kwa wapi?
hii magari kubwa kubwa, hii safo, excavator, mambo mingi sana.
Gani hiyo? Hii kitu.
Yako huanga inasukuma kama tani ngapi?
Hii inasukuma tani 6.
Rudi nyuma una
Inasukuma tani 6.
Kazi yako unaweza sema ni kazi gani hapa?
Yaani kupakia magari, kuweka hii mchanga mzuri, vitu kama hizo. Na mtu anaona ni tu ni kazi mzuri, si baya. Kwa hivyo vijana wachangamke, wapate kazi.
Vipaji gani za kazi hii?
Ile mtu anajisikia nayo, unajua huwezi enda mahali uchague vitu zote, lazima uchague moja. Sasa ile itakufurahisha ndio utafanya nayo. Kama ni hii excavator, dozer, roller, ile itakufurahisha utafanya nayo. Unakuja tu unapata mchaina, mnaongea na yeye, anakufanyia interview, unasikia kama uko sawa, kama uko sawa unangoja. Kuna nafasi ya mwingine. Yaani mkiwa watu wengi ni kama kujaribu. Lakini sasa mtu unaweza kuja mnaongea na yeye, ama unaenda kwa ofisi uko huko Gitaru, mnaongea, unapeleka document hapo, ukisikia mzuri, ukiambiwa ukuje unakuja, ukiambiwa ungoje unangoja. Sasa ukiambiwa ungoje maybe hauko sawa, kitu kama hiyo sasa.